Misiba safari hii mtaenda kuzika sana Kigoma. Wewe chukua hichi.
Sawa bwana, Away baada ya kutoka Harmonize ameonekana kuwa mstari wa mbele zaidi kuisupport, amekuwa akishare katika Instagram, Insta story zake na nini na nini, design kama vile amejitoa kwa moyo mmoja kuweza kufanya hiyo ngoma na wadau mbalimbali.
Kuambia namsupport mdogo wake na Harmonize ukisha, yani Harmonize account yake kisha vimba tu, kazi yako anaifanya kwa utashi kabisa.
Mchuzi uliingia mwingi.
100 kisu kimoja tufanye kazi bure sisi. Vipi wewe?
100.
Milioni 100 kisu kimoja 100. Na Harmonize ameshakwambia ukitaka kufanya collab na mimi 100. Kwani uongo? Shashaongea?
Milioni 100.
Hujui? Kama alisha tweet hiyo kitu. Collab na yeye 100.
Verse ya sekunde 50 tu.
100. 100. Verse ya sekunde 50 si mpaka sasa hivi nahangaishana huko mitandaoni kwa sababu ya nani? Si Makonde huyo. Angeenda kupiga na kina Chino Chino Wani huko. Kama ingeenda kokote. Babu vipi? Kwani Chino Wani amjui? Angeenda kupiga naye.
Angemlipa 200,000.
Baga we. 100 kisu. Na ndio maana ngoma inatembea kwa sababu ya nani? Yo yo, ka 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 ngoma imetembea.
Habari ya mjini.
Sasa yeye ndio kila kitu, king. Ile.
Bongo Flava sasa hivi tunamzungumzia.
Ni Harmonize, kwani uongo? Sio mimi wala sio wewe wala sio Harmonize, wazungu ndio wamethibitisha hilo swala kwamba wewe ndio msanii namba 1 Afrika Mashariki na Kati, yani kuanzia Kenya, Burundi, Uganda, huko kote kwa anayemsumbua maana hivyo. Sasa sio mimi au wewe, wala sio TBC wala sio nani. Na nyimbo bora iliyosumbua na 2023 Single Again ni nani? Si Harmonize? Sasa tuzo bora zimekuja hapa tatu mfululizo toka hii nchi ipate uhuru, ameleta yeye. Nani huyo? Si Harmonize? Ndio Harmonize, ndio habari ya mjini. Kwa hiyo Harmonize kama maji. Lazima unywe. Hapa naongea, hapa nakunywa maji. Kama Harmonize tu. Haina jinsi.
Utakunywa, utaoga, utapikia ama utaosha vyombo.
Hata usioge wiki, utaoga wiki ya pili. Utajiwasha tu. Huyo ndo Makonde. Yes, kwa hiyo Away ni ngoma kali, Away tu support kwa ukubwa sana kama boss mwenyewe anavyosupport. Na sisi tu support sana. Na nyinyi waandishi wa habari, msiandike andike ujinga tu mtandaoni, msupport kazi zinazoenda. Hizi kazi ndio zinazowapa nyinyi kula. So mna support vitu vya kijinga jinga, kwa mwisho wa siku hata mpate maokoto. Fanyeni kazi kwa weledi mpate hela. Ongeleeni vitu ambavyo vinashabihiana, sio uongo mwingi. Ah, no, watu hawakuelewi. Balance story. Kwenye ukweli ongelea ukweli, kwenye uongo ongelea uongo. Na 2023 msanii bora ni nani? Harmonize, na iko wazi, sio mimi, sio wewe, wazungu. Sasa bana, tuzo tatu mwaka jana kutoka Ulaya mzete nani? Ni Harmonize, sio mimi, sio wewe, ni wazungu. Wamempa crown kama ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati no. Ni yeye. Sasa mimi tunaongea nini? Tunabisha nini? TBC wamethibitisha nyimbo bora iliyosumbua na 2024 duniani, sio Tanzania, yani Bongo, yani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Magharibi, Asia na dunia ni Single Again. Sio mimi wala sio wewe, wazungu. Nyimbo tano za Afrika za 2025, za 2023, nyimbo tano bora za 2023, Single Again namba 5. You know what I'm saying, my friend? Sawa bana. Piano bora 10 bora, piano 10 bora Afrika namba 7 ni Single Again. Sio mimi wala sio wewe wala sio Harmonize, wazungu. Kwa hiyo ukifanya kazi na Harmonize unatoboa. Davido atakuona, Wizkid atakuona, Nicki Minaj atakuona, sawa bana, Chris Brown atakuona, madude makubwa ya janti yote Ulaya atakuona. Huyu nani wewe fanya collab huyu? Marioo ndugu yangu umeotea sana. Milioni 100 yako wala usilie wala usiumie. Milioni 100 ndo kama unawapa toka na Dapao na wenzako una Zanzibar kula bia, au sio bana? Milioni 100 umempa Konde Boy. Umeona kitu hicho? Umeona shughuli hiyo? Umeona upepo huo? Sasa wewe ndo msanii sasa mzuri. Msanii alianza vizuri huu mwaka. Marioo.